Mtazamaji wa Mlimani TV, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bila shaka umzima na buheri wa afya. Karibu tuambatane pamoja katika Jahara sehemu ya kwanza, ambako kwa siku ya leo tunazungumzia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo tayari zilizinduliwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na wadau mbalimbali, ambako kwa pamoja tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na serikali na taasisi za binafsi kuweza kuzuia masuala ya ukatili wa kijinsia. Nipo na Sara Pima, yeye ni mwanaharakati na mdau kutoka shirika la Human Dignity and Environmental Care Foundation. Kwa pamoja tunakwenda kuangazia masuala haya, maana ya ukatili wa kijinsia, mambo gani ambayo yanaashiria uwepo wa ukatili wa kijinsia, lakini pia ni namna gani ambavyo jamii tunaweza tukafanya ili kuweza kutokomeza masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini nikukumbushe leo ni Disemba 1, 2021, tunaendelea kuzihesabu siku za mwaka 2021 kuelekea 2022. Basi bila shaka tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Nikukaribishe tuweze kuambatana mwanzo hadi tamati. Moja kwa moja, Sara Pima, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Bila shaka si mgeni sana.
Sio mgeni hapa, pamekuwa nyumbani.
Kwa hiyo ni mgeni mwenyeji.
Ya kabisa.
Basi nikukaribishe sana. Tuende moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Tunazungumzia ukatili wa kijinsia. Kuna mtazamaji ambaye amesikia kwa mara ya kwanza pengine au huwa anasikia na hajui maana ya ukatili wa kijinsia ni nini.
Asante kwanza, nashukuru Mlimani TV kwa kunipa hii chance ya kuja kuongea na jamii na wananchi kwa ujumla juu ya mambo ya ukatili wa kijinsia kwa ujumla.
Naam.
Okay, ukatili wa kijinsia tunaweza tukasema ni vitendo vyote ambavyo ni viovu ambavyo vinaashiria ukandamizaji, unyanyasaji, ukatili, ukiukaji wa haki za binadamu, vitendo ambavyo havifai kufanyiwa mtu au we mwenyewe ukifanyiwa utajisikia vibaya. Yaani kwa ujumla ni vitendo viovu ambavyo sio vizuri kwa binadamu wa kawaida kuweza kufanyiwa.
Kuna tofauti gani kati ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa namna nyingine?
Okay. Ukatili wa kijinsia, hivi vitendo ambavyo ni viovu vinahusisha mwanamke, kijinsia, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kwa hiyo ukatili unaweza ukatokea kwa mwanamke, unaweza ukatokea kwa mwanaume.
Kwa maana
Lakini ukatili wa kijinsia, ndio maana ukaitwa ukatili wa kijinsia, umebase katika ile jinsia. Je, ukatili huu umefanyika kwa jinsia gani?
kuzingatia labda jinsia ya mtu fulani.
Kwa hiyo ndio maana unaitwa ukatili wa kijinsia. Lakini ukatili kwa ukatili ni ukatili ule ule, ukatili ambao sio matendo mazuri ambayo yanaweza yakakubalika katika jamii.
Naam. Ni vitu gani ambavyo vikifanywa tunaweza kusema huu ni ukatili wa kijinsia?
Vitu mbalimbali kama nilivyoelezea, kama ni vitu viovu, mfano kama ubakaji. Ubakaji, mtu akifanyiwa ubakaji ni tendo ambalo linaashiria ukatili wa kijinsia, lakini kupigwa, kukeketwa, kunyimwa haki ya kushiriki katika fursa za kiuchumi, lakini pia labda tunaweza tukasema kuolewa katika ndoa za utotoni ni ukatili wa kijinsia, lakini pia hata ukatili wa kijinsia hapo labda tutaendelea, upo aina nyingi. Kwa hiyo unaweza ukapata ukatili hata kutukanwa, ya, ni ukatili wa kijinsia.
Na yenyewe ni ukatili wa kijinsia. Kwa hapa nikitukanwa hapa nina haki ya kwenda kudai.
Ya, uwezi binadamu, yani kuna yale matendo maovu, yani tunafundishwa tabia njema ambazo tunaweza tukaishi kati ya binadamu na binadamu, lakini ukikiuka zile tabia njema ukamfanyia mwingine kwa kutokana na jinsia yake ukatili, hapo utakuwa umefanya ukatili wa kijinsia.
Kwa mfano kuna misemo ipo mtaani hivi sasa, utakuta mtu anamuita mwanaume suruali. Ni ukatili pia wa kijinsia, tunaweza tukasema hivyo.
Ya, haitakiwi kumkatili au kumfanyia kutamka maneno ambayo yanaweza yakaathiri hata hadhi, lakini pia kumwathiri hata saikolojia au ujasiri wake mtu fulani, jinsia fulani kusimama mbele ya jamii.
Kamshusha hadhi.
Kusema mwanaume suruali sio nzuri au sijui, kuna maneno mengi ambayo yanatumika sio mizuri, lakini hadi mitandaoni pia kuna vitu vingi ambavyo vinatumika ambavyo vinaashiria ukatili wa kijinsia ambavyo pia sio vizuri, inatakiwa tuendelee kuvipinga na kuendelea kuelimisha.
Kuvipinga.
Saa ingine mtu anaweza akafanya asijue kama anafanya ukatili, lakini je, akishaelewa aache vile kufanya na amuelekeze na mwingine asifanye tena.
Ni makundi gani ambayo yanaongoza kufanyiwa ukatili wa kijinsia?
Asante. Kwa ujumla, kwa data ambazo zipo mpaka sasa hivi ni wanawake ndio wanaongoza sana katika swala zima la ukatili wa kijinsia na wamekuwa wakifanyiwa kwa ukatili wa kijinsia kwa namna mbalimbali.
Tunavyosema kuongoza sio kwamba kuna wanaume ambao hawafanyiwi ukatili wa kijinsia. Wanaume pia wapo, lakini kundi hili la wanawake ndio kundi ambalo linaongoza na wamekuwa wakifanyiwa matendo ya kikatili. Kama tunaona kuna mambo ya kuuliwa, tunaona mambo ya ndoa za utotoni, tunaona ukeketaji unafanyika sana kwa wanawake. Lakini tunaona mambo ya, kama nilivyosema, mimi nahusika pia na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira na haki za binadamu na utu.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hiyo tunavyosema hivyo tunasema hata athari za mabadiliko ya tabia nchi yanamwathiri sana mwanamke na mtoto wa kike kushinda mwanaume. Kwa hiyo tunaona kundi hili la wanawake ndio waathirika wakubwa wa ukatili wa kijinsia.
Mhm. Naam, umezungumzia tugote hapo kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, umetufahamisha kwamba nayo pia yanaweza yakachangia. Tufafanulie kidogo ni kwa namna gani ambavyo yanachangia ukatili wa kijinsia kwa kundi hili la wanawake kama ambavyo umetaja.
Okay. Mpaka sasa kuna data ambazo kutoka hata UN Women, lakini wametoa UNFCCC ambayo ni shirika linalodili na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, inasema asilimia 67 ya wanaofanya maamuzi ya mambo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ni wanaume.
Mhm.
Unajua maamuzi anapoyafanya mlengwa inaleta maana kubwa na inaleta tija kubwa kushinda kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo hapa pia tunaona kuna ukatili kwa sababu nafasi nyingi zimeshikiliwa na wanaume kushinda wanawake. Lakini tukiachilia hivyo, wanawake zile athari za mabadiliko ya tabia nchi zinamuathiri mwanamke moja kwa moja. Kuna athari, mfano wanawake ndio wanafanya shughuli nyingi za kilimo, hata data zinaonyesha mpaka sasa hivi, kwa mfano hapa Tanzania.
Kwa hakika.
Kwa hiyo wanapoenda kwenye kilimo, kama kutakuwa na ukame, ujue ni mwanamke ndo anaathirika na familia kwa ujumla, lakini yeye ndo anaathirika moja kwa moja kwa sababu ndo anashiriki kwenye lile swala la kilimo. Lakini tunaona kuna matatizo ya maji vijijini hususan, tunaona mwanamke ndio mtafuta maji. Kwa hiyo anatembea umbali mrefu kwenda kutafuta maji baada ya ile kutokea ukame au kutafuta hata kuni za kupikia. Na ndani ya ile kutembea tumeshuhudia wanawake wanavyoenda kutafuta maji, ndio huko wanapobakwa, ndio huko wanapofanyiwa ukatili mbalimbali. Kwa hiyo unakuta mwanamke ile athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni mapana sana na muathiri sana kwa kiasi kikubwa mwanamke na mtoto wa kike. Wanashindwa kufanya maamuzi wakati yanapokuwa yanayowahusu, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wakitafuta ule mbadala wa kusolve matatizo ambayo yapo ambayo yamesababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hata kwenye vikao wanakuwa hawawezi kuhudhuria vikao mbalimbali vya kutoa maamuzi, lakini pia wanashindwa kushiriki nafasi za uongozi mbalimbali. Kwa hiyo hii inatupelekea kusema athari za mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya sababu ambazo zinaathiri sana mwanamke na kusababisha ukatili wa aina moja au nyingine wakati wakiwa katika shughuli za kila siku.
Naam, tuachane na kundi la wanawake. Bila shaka pia kwa sababu makundi yapo mengi katika jamii. Kuna wazee, kuna watoto na pengine hata wanaume na vijana. Mbali na wanawake, kundi gani jingine ambalo linashuhudia au tuseme ukatili wa kijinsia unafanyika katika kundi hilo?
Tukiacha kama ulivyosema, na kundi ambalo linaathirika pia na ukatili wa kijinsia ni walemavu. Tumeona sana walemavu wakiathirika moja kwa moja kutokana na hali ambao wako nayo. Na labda katika hili kwanza naomba nitoe nipongeze serikali yetu, hasa waziri mkuu, wakati kwenye kuzindua mpango wa kuzuia ukatili wa kijinsia hapa tulivyozindua hii kampeni.
Naam, Mlimani City bila shaka wiki iliyopita.
Ya, ndio.
Naam.
Alisisitiza sana kuwa walemavu hata madawati katika vituo vya polisi viweze kuboreshwa zaidi ili kusaidia kundi la walemavu, wanawake na watoto.
Watoto ndio.
Lakini alisisitiza sana walemavu waweze kupata nafasi kwa sababu tumeona kutokana na ulemavu, kutokana na maumbile, kutokana na mambo mengi, walemavu wamekuwa wakiathirika kwa namna moja au nyingine. Kuna sehemu tu yani mtu anaweza akafika hamna choo cha kutopata sehemu ya kujistiri kama mlemavu, pia unakuwa umekatiliwa kwa sababu utajistiri vipi?
Naam.
Kwa nini hawatukumbuki? Hata kwenye majengo, kutojenga sehemu ambapo mlemavu anaweza akapitia, akaweza kufika na yeye au kuhudhuria mkutano. Kuna walemavu wameweza kushindwa kuingia sehemu nyingine.
Kutokana na changamoto miundombinu, ndio.
Kutokana na miundombinu ya. Kwa hiyo bila kumfikiria mlemavu tutakuwa tunamwacha nyuma, na tunavyosema tunataka tutimize malengo ya maendeleo endelevu inapofika mwaka 2030 natakiwa tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo kundi la walemavu limekuwa likiathirika sana na ukatili wa kijinsia, na ni muhimu kulikumbuka na ni muhimu twende pamoja ili tuweze kufikia huo mpango ambao Mheshimiwa waziri ameweza kuzindua ili tufikie 50%, tupunguze kwa 50% ifikapo mwaka 2022.
Naam, asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni Jahara, na siku ya leo tunazungumzia juu ya ukatili wa kijinsia, tukikumbuka tuko katika wiki au zile siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo zilizinduliwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wiki iliyopita katika ukumbi wa mikutano Mlimani City jijini Dar es Salaam. Nipo na Sara Pima, yeye ni mwanaharakati kutoka shirika la HUDEFO na ni shirika bila shaka la utu na ulinzi wa mazingira. Bila shaka atatueleza vema na ameanza kudodosa namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanachangia katika swala la ukatili wa kijinsia. Leo ni Disemba 1 na kama ambavyo tunafahamu kwamba Disemba 1 ni siku ya ukimwi duniani. Ni kwa namna gani pia wale ambao wameathirika na virusi vya ukimwi huwa wanakabiliwa na ukatili na hasa kulingana na jinsia ambazo wanazo?
Asante. Ni kweli tunapoazimisha siku ya ukimwi duniani, tusisahau pia ni wanawake hawa hawa. Tunapoongelea kundi la wanawake wamekuwa ambao wameathirika au wameathirika na virusi vya ugonjwa ya virusi vya ukimwi, wamekuwa wakipata ukatili kwa namna moja au nyingine, labda kwa kusemwa au tunashukuru sana juhudi za serikali na wadau kwa kupunguza hili, kwa sababu kuna wanawake, kuna wanaume ambao wanaweza wakasimama wakaelezea wakasema swala la ukimwi lijawa tena la usiri tena kama ilivyokuwa hapo zamani.
Wana virusi vya ukimwi.
Lakini bado unyanyasaji upo kutokana labda mtu anaumwa anashindwa kuhudumiwa. Ukatili huu katika swala la ugonjwa huu unagusa pande zote, wanawake na wanaume.
Wanaume na
Na tumeona hata wanaume wanashindwa kwenda kuendelea na kazi au kuendelea kusimama au kuendelea kuilinda familia kutokana na kuonekana kuwa amekuwa tayari ameshaathirika, au kushindwa kupata msaada anapokuwa anahitaji msaada kutokana tu na kuathirika na ugonjwa huu. Kwa hiyo ukatili wa tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, ukatili na wa kijinsia upo pande zote kwa waathirika ambao unatokea katika jamii yetu hasa hapa Tanzania.
naam.
Ya, kati ya wanawake wanapata na wanaume pia wanapata ukatili.
Naam. Tuangalie madhara yanayojitokeza baada ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ni yapi kwa pande zote?
Madhara yapo mengi, tukianzia kama unajua mtu kutokujisikia tu vizuri, kutokuweza kufanya shughuli zako kwa ufasaha kwa sababu kuna ukatili wa kisaikolojia. Unajua kabisa hapa.
Kama ile ukiambiwa mwanaume suruali naanza kujitathmini.
Yeah. Kwa hiyo ukatili huu umesababisha yani hata tupunguze, ndio hii tunaona labda tunajua masomo ya science wanatakiwa wasome wanaume tu. Kwa hiyo tumekuta masomo haya tunaposema labda science, hesabu, engineer, wanakuwa kuna wanaume wengi kushinda wanawake. Na tunapoongelea swala la maamuzi katika kumake maamuzi, anaotakiwa afanye maamuzi ni yule ambaye muathirika. Kwa hiyo tunapokuwa tuna gap kubwa, mfano kama hata kwenye swala la waliopata Nobel, tuzo zile za Nobel Prize, wanawake ni wadogo kuanzia mwaka 1895 mpaka 2020, data zinaonyesha wanawake hawajafika 60 ambao wamewahi kupata hizi katika mambo ya kisayansi katika hiyo miaka.
Za amani zile ndio. Katika miaka hiyo yote
Kama kuna ilitokea kuna wanaume, kuna wanawake wanne kati ya wanawake wanne kuanzia mwaka 1900 hadi 2020 waliopata Nobel kuhusu mambo ya physics katika wanawake 212.
changamoto.
Kwa hiyo unaona kabisa bado gap ni kubwa ambalo linasema. Kwa hiyo hiyo inatuathiri. Kwa hiyo wanaoenda kusoma masomo ya science wanakuwa ni wachache na inazuia maendeleo kwa ujumla na ushirikishaji wa wanawake katika mambo mbalimbali katika utungaji wa sera, lakini na maendeleo tunaposema ya nchi yanakuwa yanafifia. Lakini tukiachia hapo, madhara pia yapo. Tunaweza tukasema madhara yapo kiuchumi, kijamii, kimazingira. Tunaamini kabisa ushirikishaji wa wanawake katika swala mfano la mazingira utasaidia zaidi Katika ulinzi wa rasilimali ambazo tunazo. Na tumeona kwenye zile nchi ambapo ukatili upo chini, swala la mazingira inakuwa linaendelea vizuri kushinda ambapo nchi kuna ukatili mkubwa. Lakini pia katika swala la kiuchumi, wanawake wanashindwa kushiriki katika fursa za kiuchumi. Kuna wanawake wanakatazwa kufanya kazi, kuna mila na desturi ambazo zinazuia mwanamke kufanya vitu vingine, lakini kila mtu ana haki sawa, hata swala la ukeketaji. Kwa hiyo hivi vitu vinasababisha maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kimazingira, vyote tunapata athari mbalimbali kutokana na ukatili wa kijinsia.
Juzi bila shaka wiki iliyopita, kama sio ya wiki iliyopita, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Joyce Ndalichako aliweza kutangaza kwamba serikali imekubali au imerejea mpango wa kuwarudisha shuleni watoto wa kike ambao walipata ujauzito au walikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo uchumi, wakashindwa kuendelea na masomo, wameruhusiwa kurudi shuleni. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitilia mkazo, ilikuwa ni juzi bila shaka, aliweza kuzungumza kwamba watoto hawa wataruhusiwa kuanzia sekondari kuweza kuendelea na masomo. Hii inaweza ikawa ni moja ya njia za kuweza kupambana na swala hili la ukatili wa kijinsia, lakini kwa maoni yako kwa ujumla, wewe unalizungumziaje?
Asante. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusema hawa waliopata labda mimba au matatizo mbalimbali yakazuia kushindwa kupata nafasi ya kusoma waweze kupata nafasi ya kuendelea na masomo katika mfumo rasmi. Hiyo mfumo rasmi ndio tunaona ni kitu bora zaidi kwa sababu kuwa kuna mfumo rasmi.
Naam. Na alitaja kwamba wanaweza karudi shuleni au wakaenda kwenye vyuo vile vya kijamii.
Lakini kijamii. Na mimi kama mwanaharakati nampongeza Mheshimiwa Rais na naomba tulichukulie hili swala kama ni kwa uzito wake, kwa sababu mtu kupata nafasi, kuna watu kabisa wana ndoto. Tumeona ukatili wa kijinsia unaua ndoto. Kuna wanawake kibao, kuna wasichana kibao wapo mtaani walikuwa na ndoto zao, lakini ndoto zimesitishwa kutokana na ukatili waliofanyiwa. Labda walibakwa wakapata mimba, walibakwa wakapata magonjwa, wakashindwa kuendelea na mambo mbalimbali au masomo. Lakini kupata hii nafasi tuitumie kwa uchanya zaidi ambao rais ameitoa. Isitumike kwa kuwa sasa hivi kuna nafasi basi watu wanaweza tu wakapata mimba au wakafanya vitu kwa sababu kuna huu mfumo upo au kuna nafasi tena ya kuendelea na shule.
Naam.
Tuone mtu, tuthamini Mheshimiwa Rais alichosema na kurudisha kwetu kiwe kina sababu, lakini isiwe mwanya kuwa sasa hivi basi kuna nafasi, matendo ya ukatili yaendelee kwa sababu kuna nafasi, au mtu apate makusudi kwa sababu kuna nafasi. Kwa hiyo na support sana juhudi ya Mheshimiwa Rais, na support sana alivyosema watu waendelee, kwa sababu naamini kabisa kuna watu wenye ndoto walikuwa hapo nyumbani, lakini kwa nafasi hii wanaweza wakapata nafasi tena ya kuweza kutimiza ndoto zao.
Naam, basi asante sana. Namna ya kutokomeza mbali na hiyo ambayo tumehitaja kwamba kwa sababu ukimpa elimu mtoto wa kike ni sehemu ya kutokomeza na kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya ili kwamba masuala haya ya ukatili wa kijinsia na kama ambavyo umetaja kwamba wanawake ni wahanga wakubwa, ni yapi?
Mambo yapo mengi, lakini napenda kusema tu kuwa kila mtu kwa nafasi yake anahusika katika kupinga na kukataa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia sio ukatili wa kijinsia wanawake tu, kuna wanaume wanapata ukatili wa kijinsia, kuna wanaume wanakuwa wakiathirika kiakili kutokana na ukatili wa kijinsia, lakini kuna mila na desturi ambazo zinazidi kuleta ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake ni hahusike moja kwa moja katika kupinga na kukataa ukatili wa kijinsia. Na nashukuru kauli mbiu pia inasema ya Tanzania mwaka huu kuwa ewe mwananchi kataa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kila mwananchi anahusika katika kukataa.
Naam.
Lakini pia swala lingine nadhani kuna kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia ambazo zipo kwenye mahakama au sehemu mbalimbali ambazo zinaendelea kusikilizwa. Labda niombe tu pia hizi kesi ziweze kupatiwa ufumbuzi kwa mapema ili na kuleta haki kwa mapema, na pia kukemea rushwa katikati hapa ili watu waweze kupata haki na ili mtu aweze pia kusema, kwa sababu tunaamini kabisa ukatili huu ukiendelea Kukaliwa ndani bila kusemwa, kupaza sauti kutoka nje, watu hawatasikia na watu hawatajua kumbe huu ni ukatili. Hata mimi naweza nikasema nimefanyiwa ukatili, lakini kuwa kuna rushwa au kuwa kuna vipingamizi vya kumfanya mtu aseme, hatutafika. Ukatili utaendelea, watu wataendelea kuathirika, watu wataendelea kufa, ndoto za watu zitaendelea kudidimia bila kupata nani. Lakini pia sheria, tunashukuru mpango ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini sheria, mikakati, sera na mipango viendelee kwenda sambamba kusapoti swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia.
Asante sana. Umefuatilia kwa wingi na umekuwa mwanaharakati wa masuala haya ya ukatili wa kijinsia, na kuna watu ambao pengine wamebainika kujihusisha na masuala haya. Sheria zinasemaje? Licha ya kwamba pengine huwezi kuwa sio mbobezi katika mambo ya sheria, lakini kwa sababu ni mwanaharakati unaweza kuwa angalau na upeo kwamba sheria zinasemaje kwa wale ambao watabainika wanajihusisha na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Asante. Sheria, kweli mimi sio mwanasheria, lakini kwa ninavyoona na kwa nafasi yangu, sheria zinasema kuna watu wanafungwa miaka 30, kuna watu wanatakiwa kutoa fine, na kuna watu wanafungwa miaka michache lakini wanapata na adhabu hizo nyingine.
Kwa nafasi yako ya nyingine na
Kutokana na hivyo, naamini sheria ni nzuri hadi zikatungwa, hadi zikalizia, hadi zikaenda zikawa zinatumika kwa nchi, lakini natamani mimi kama mdau, mawazo yangu kuwa sheria za makosa haya yaweze kugrupiwa vizuri. Yani kuna ukatili wa aina nyingi sana ambao unajua labda mtu tu kukuabuse kwa matusi, kila siku anakutukana na kufanyia hivi, anasababisha msongo wa mawazo au akasababisha hata ukajiua kwa ile nani. Sasa hivi vitu ushahidi wake unachukuaga kwa wanasheria, unachukuaga muda mrefu sana na unahitaji ushahidi wa kutosha ili kunani. Kwa hiyo sheria, mimi sijui sheria vizuri, lakini ninachojua, napenda sheria iwe ya muda mfupi, yani mtu apate mchakato usiwe mrefu na sheria iwe ya kutisha ili matendo yasijirudie.
mchakato usiwe mrefu. Yeah.
Yani ikiwezekana iwe inasemekana mtu akishafanya ukatili iwe maisha.
Naam, huyo ni mwanaharakati na mtetezi wa masuala ya kijinsia, anashauri kwamba sheria iwe kali kidogo ili kwa yule ambaye atabainika kujihusisha na sheria ichukue mkondo kwa haraka haraka, kwa sababu pia jinsi ambavyo unaendelea kuchelea ndivyo mbinu za kuweza kukwepa zinazidi kuongezeka. Wito wako kwa jamii ni upi? Muda wetu tumekimbia, tunakwenda kuhitimisha. Unaiambia nini jamii? Kwa sababu yote yanawezekana kwamba jamii ikipata elimu huenda pia ikaweza kuondokana na masuala haya na yakapungua katika jamii.
Na wito wangu nawaambia jamii kwa ujumla kuwa waendelee kupaza sauti, waendelee kusema, na tuchukue nafasi hii kama tulivyoambiwa kuna madawati yanaanzishwa sehemu mbalimbali. Tunaona ukatili wa kingono umezidi kuongezeka, rushwa za ngono ni kubwa sana sehemu mbalimbali, makazini, mavyuoni. Kwa hiyo na data zinasema kuwa kati ya wanawake 10 mwanamke mmoja tayari amepata ukatili wa kingono. Kwa hiyo washiriki watoe ushirikiano katika haya madawati, na wazazi, walezi wawe mstari wa mbele kusapoti au kumwangalia yule mtoto au yule binti au yule mwanaume, mtoto kijana ambaye amepatiwa ukatili, kwenda kusema ili tupate data au takwimu sahihi na kuweza kudili na tatizo kisahihi zaidi, na tujue ni ukatili gani ambao unaongoza. Kwa hiyo bila watu kusema, bila watu kujitokeza, hatuwezi tukajua ni jinsi gani ya kufanya. Lakini wito wangu pia ni asasi za kiraia tuendelee kushirikiana na serikali katika kupaza sauti na kupeleka elimu kwa jamii ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa mfano, mimi asasi yangu ipo wilaya ya Kinondoni. Tunashukuru sana wilaya ya Kinondoni na kwa kushirikiana na wadau wengine tupo asasi karibia 10 ambapo tumejiunga pamoja, ambapo sasa hivi katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tupo tumefikia kata karibia 10 za wilaya ya Kinondoni.
Wilaya ya Kinondoni ndio.
Kuanzia watoto, kuanzia mashuleni, vikoba, wanasiasa, wanajamii, tunaelezea kwa sababu watu wengi hawajui. Kwa hiyo tumeungana na taasisi mbalimbali kama Tiba kutoka wilaya Kinondoni, lakini tuna Mwanamke na Uongozi, tuna CMRC. Kwa hiyo tupo taasisi mbalimbali ambazo ni asasi za kiraia, lakini tunaungana na tunaunga juhudi za serikali. Kwa hiyo tunajitolea kufanya kampeni hizi Kwa siku hizi 16, na tutaazimisha pamoja ili kuendelea kutoa elimu na kuendelea kupaza sauti na jamii iweze kujua, ili tuendelee kuwa na maendeleo ya umoja ambayo na ya usawa.
Asante sana. Unajua unapozungumza na mwingine akakusikiliza na kukutazama huwa anapata hisia na huenda amekabiliwa na masuala hayo ya ukatili wa kijinsia. Wengi wanatamani kupata msaada. Ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawapata kupitia mitandao ya kijamii au ikiwa mnawaruhusu kuingia ofisini kwenu basi utuambie ili kwamba kwa yule ambaye anakutazama na kukusikiliza apate namna ambavyo anaweza akapata msaada wa kimawazo, kisheria kutoka kwenu.
Asante. Tunawakaribisha watu wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine au wanahitaji msaada. Pia sasa hivi kuna msaada wa kisheria, tunaona sheria, kuna asasi za kisheria ambazo zinashirikiana, zipo nyingi sehemu mbalimbali, lakini kwa wilaya Kinondoni pia tunazo madawati sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunamkaribisha kwanza kwa kuanzia wilayani, anaweza kaenda kwenye dawati la wilaya Kinondoni la jinsia akaona au la maendeleo ya jamii, pale yupo dada Furaha, akiulizia tu atampata. Lakini kwa sisi kama HUDEFO tunapatikana mitandao ya kijamii yote kuanzia Instagram, Twitter, LinkedIn, Facebook tunapatikana, anaweza akatutafuta. Lakini pia ofisi anaweza kaja Sinza A au Mwananyamala, lakini naomba niache namba ya simu pia
Naam, unaruhusiwa.
ili akiweza kututafuta, anaweza akatupigia kwa namba ya Vodacom 0759 76 76 02. Tunaweza tukamkutanisha kutokana na tatizo lake, tukamsaidia na kuweza kumpa msaada zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.
Katika mitandao ya kijamii usema mnapatikana kwa jina gani?
Tunapatikana kwa jina la HUDEFO. HUDEFO, HUDEFO.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo anahitimisha Sara Pima. Huyu ni mwanaharakati na mdau na mtetezi wa masuala ya kijinsia, na leo tulikuwa tukizungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia tukiwa ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Ametaja namba ya simu kwa kuwa ambaye unataka kupata msaada wa kisheria lakini pia ushauri, umekabiliwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia, basi unaweza ukapiga simu nambari 0759767602. Lakini pia kipindi hiki baadaye utakipata katika ukurasa wetu wa YouTube Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza ukasikiliza au kutazama polepole ili uweze kupata yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza, uweze kujifunza namna ambavyo unaweza ukashiriki kama jamii kupinga ukatili wa kijinsia. Jina langu ni Damian Mnyikwa, kwa niaba ya Sara Pima niseme asante. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia tukutakie wakati mwema.